Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi B, kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kundi hili linaundwa na vilabu vinne. Tukienda kuongelea klabu ya soka ya Simba kutokea nchini Tanzania, klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, klabu ya soka ya asecmimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast na klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana, ambapo tunashuhudia tayari klabu ya soka ya Simba wameweza kucheza mchezo wao wa mzunguko wa 4 dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na mshambuliaji wao kinara na machachari Willyessomba Onana. Kutokana na ushindi huu, basi moja kwa moja Simba wameweza kutoka katika ile nafasi ya kuburuza mkia na kuweza kupanda juu ya msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, msimamo wa kundi B. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itaweza kufanya mambo makubwa? Kwa sababu kwa sasa Simba wameweza kusaliwa na michezo miwili, mchezo dhidi ya asecmimosas, mchezo ambao Simba watacheza ugenini, na wakimaliza mchezo huo basi Simba watarejea nchini Tanzania kuja kumalizia mechi yao ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kama ni mwanafamilia wa Simba, unaamini Simba mechi zilizosalia atashinda, basi bonyeza like, kwa sababu ili Simba aweze kufuzu basi anahitaji kushinda mechi zake zote zilizosalia. Sasa twende kazi tukautazame msimamo wa Simba, msimamo wa kundi B. Tukienda kuanzia klabu inayoburuza mkia ni klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo Wydad wamecheza michezo minne wakiwa katika nafasi ya 4, wameshinda mchezo mmoja tu wakipoteza michezo mitatu. Wydad amefunga bao moja na yeye kuruhusu mabao manne, kwa maana kwamba Wydad anadaiwa magoli matatu. Wydad ana alama 3. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tatu ni Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. Jwaneng wao wamecheza michezo mitatu. Katika michezo yao mitatu wameshinda mmoja, kutoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Jwaneng wamefunga goli moja huku wao wakiruhusu mabao mawili. Jwaneng ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili. Katika mechi zake 4 ambazo amecheza Simba ameshinda mchezo mmoja, akitoa sare michezo miwili. Simba amepoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga magoli matatu na yeye kuruhusu mabao mawili, kwa maana kwamba Simba ana faida ya goli moja huku akiwa na alama 5. Lakini klabu inaongoza kundi hili ni asecmimosas, ambapo asecmimosas wao wamecheza mechi tatu wakishinda michezo yote hii, wakishinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakifunga magoli 4 na wao kuruhusu bao moja. ASEC wana alama 7. Sasa mchezo unaofuatia wa kundi hili B ni mchezo wa mzunguko wa 4 ambao utaikutanisha asecmimosas wakiwa nchini kwao Ivory Coast wakialika Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo dua na sala nyingi kwa Tanzania wanaiombea asecmimosas iweze kushinda ili iweze kuwa na alama 10. Sasa hesabu za hili kundi ili Simba aweze kufuzu zimekaa hivi. Kwa sababu Simba ana alama 5, basi anahitaji kupata alama 10 ili kuweza kujiwekea kabisa maximum ya kuweza kufuzu kundi hili, kwa sababu ukiangalia Wydad amesalia na mechi mbili, moja nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, nyingine ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kama Wydad akishinda yupo huku mkiani akiwa na alama 3, basi moja kwa moja atapata alama 6, na hizi alama 6 zitamfanya kuwa na alama 9, ambapo Simba kama akishinda mchezo mmoja katika mechi hizo mbili zilizosalia atakuwa na alama 8. Kwa hiyo Simba lazima afikishe alama 10 ambazo Wydad atakishinda michezo yake iliyosalia hatoweza kuzifikisha. Kwa hiyo bado kundi ni gumu na klabu yoyote hapa inaweza kufuzu, lakini kama Watanzania tunaiombea Simba katika mechi zilizosalia waweze kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kuweza kupata ushindi. Hebu anaenda eneo la comment kwa ushindi huu ambao Simba ameweza kuupata kama Mtanzania na kuweza kusogea katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi B. Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.